Zaburi 55 mstari wa 22, Psalms 55:22. Sikumalizia. Sasa huyo tulipoachana na huyo mtu ya workshop, aliniambia, "Pastor, sikuwa nimeona venye umeona. Nitarudi kwa huyo mtu na nimpelekee zawadi. Nimwambie kama sio hiyo jeki yako bado ningekuwa hapa vizuri." Are there? Kama sio ndugu za Yusufu, Yusufu angekuwa mfalme wapi? Kwa hiyo ndugu zake 12, kuna mfalme wa watu 12? Hakuna mfalme wa watu hiyo. Lazima usukumwe kwa baraka zako. Ndiposa katika mambo yote, don't see any trouble. You see God in Jesus' name. The other day I said this. Utolewe mahali unapelekwa department which is failing. See God in Jesus' name. Revive it na waseme kweli huyu mtu anaweza kazi. Hallelujah. Inasema namna gani? Psalms 55. Cast your burden. Narudia.
Acts 5:22. Leave your troubles to the Lord.
Aha, hii inasema leave your troubles with the Lord. Wewe chukua tu unafanya nini? Wewe weka hapo na baba na asante. Leave your troubles with the Lord. Na hiyo ingine, another translation, cast your burdens.
Cast your burden to the Lord.
Aha, kuna wimbo nafikiri naimbaga hivyo. One, two, sing. Unto Jesus, for he cares for you. Cast your burdens. Oh, unto Jesus, for he cares for you. Cast your sorrows unto oh, for he cares for you. Higher, higher. Higher, higher. Lift Jesus higher. Praise the Lord. It is a scriptural song. Hiyo naona inaweza ikashinda ile ah, si hivyo? That's a wonderful spiritual song. And a scriptural song. Praise the Lord. Cast your burden upon the Lord. Psalms inaendelea kusema namna gani? And he shall,
And he will sustain you.
anzia hii.
And he will defend you.
He will defend you. Na hiyo he shall sustain you. Praise the Lord. When you cast your burden upon the Lord, hii inasema atakudefend. Hakuna mtu ataendelea kukujaji kuhusu hizi burdens. Hallelujah. Ni kama mtu aseme ya kwamba ni guardian. Naitwa guardian. Unachukua mtu unasomesha. Naende ambie headmaster or principal, huyu mtoto hana mzazi ama hana nini nini, ni mimi nitamsomesha. Kwa hivyo ukiwa na shida usiulize mtoto school fees. Utauliza nani? Mimi. Are we there? Wakati sasa mtoto ameenda shule na bado hajalipa school fees, principal atapigia nani simu? Atapigia nani? Guardian. Are we there? And I think that should be what happened. Hiyo ndio inatakiwa ikuwe inatendeka katika shule. Kuliko watoto waambiwe mwende mlete school fees ama nini, inatakiwa wazazi wapigiwe simu. That is courtesy. Tafadhali mtoto yako hajalipa pesa, sijui naona namna gani. Lakini atasema inakula pesa mingi ya shule. Okay. They should put it in budget. Naye guardian atasema, "Oh, nimekumbuka, tafadhali achana na yeye asome. Hata mtoto hajaambiwa mambo ya school fees." Hiyo ni direct contact between the office and the guardian. Mtoto hasumbuliwi. Wakati ambapo tuna cast our burdens unto the Lord, sisi hatusumbuki tena. Hallelujah. You can remember this. One time I said this. Kujisumbua ni ishara ya kuachiliwa na Mungu. Hallelujah. Wakati unaona unajisumbua ni mojawapo ya ishara ya kuachiliwa na Mungu. Wakati wana Israeli Mungu aliwaachilia, walijisumbua. Wakati Saul aliachiliwa na Mungu, alijisumbua. Anaona Samuel amechelewa kuja kutoa sadaka, anaona sasa na ni kutoa sadaka Mungu atusinitoe. Ukijisumbua utafanya vitu ambavyo ni kinyume. Ndiposa Yesu anaitwa mfalme wa amani. Haleluya. Na wakati unamwamini Kristo, tunafuata Mungu, Tunaweka mambo yake kwake kupitia maombi, amani ya Mungu inayopita ufahamu wote inatujilia. Tunakuwa kama watoto wadogo. Haleluya. Inasema namna hii, he shall never suffer the righteous to be moved. That's Psalms 55:22, sehemu ya mwisho. Wakati ambapo tuna cast our burdens unto him, hatakubali tutingizwe, hatakubali tusongeshwe. Haleluya. Hatakubali tutingizwe hata inchi moja. Na hapo ndipo Daudi akasema ya kwamba wakati mwingine, the righteous are as bold as a lion because they've learned to cast their burdens unto the Lord. Haleluya. Na unajua yule ambaye umeachilia kesi yako ni mtu ambaye hawezi akashindwa. Praise God. Ushasikia mtu anajipiga kifua, mimi hata sishughuliki, mambo yote nimeachia lawyer wangu. Hey, kumbe uko na lawyer yako. Mimi hata ay, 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 ay. And we will have a king ambaye anaitwa Jehova. Tukimwachilia mambo yetu, tunajua tulimwachilia. Hata ukipelekwa mbele ya koti, maandiko yasema ya kwamba usijisumbue utajibu nini. Wakati huo, the advocate of the Father, who is the Holy Spirit, shall give you a word and a wisdom because you casted your case unto the Lord. Hataanza kusema najua mnaniingilia, najua mnanionea. Utaulizwa swali na kujibu swali, hautaingilia mtu. Are we there? Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu ya pili ya First Peter inasema hivi. First Peter chapter 5 and verse 7. Ya kwanza ilisema cast all your anxiety unto him. Sehemu ya pili inasema because he cares for you. Bwana Yesu asifiwe. Because he cares for you. Wakati ambapo tunaachia wanadamu mambo yetu, wakati mwingine they do not care. But when we cast our burdens unto the Lord, he cares for us. Matthew chapter 7 and verse 11 inasema namna gani? Inaongea kuhusu wazazi. 7:11 inasema nyinyi ambao mlio waovu, mtoto wenu akiwaomba mkate hamumpei inasema mawe ama ni, hebu tusome Matthew 7:11.
Matthew chapter 7 verse 7. Bad as you are,
Bad as you are.
you know how to give good things to your children.
You know, eh? Inaanzia bad as you are. That translation is very, very tough. Bad as you are, you know how to give good things to your children.
To give good things.
Another translation?
If you then, if you then, being evil,
Huh? If you then being evil, bad as you are, if you then being evil, huh?
know how to give good things to your children.
If you being evil knows how to give good things to your children, it's all about caring. Sisi ni waovu, but we care for our children. Lakini ni waovu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Praise. Ni nani mnyama mlafi? Ni fisi. Fisi anaweza kula mtoto yake, lakini ni mlafi. Sisi ni waovu. Kwa watu wengine hatutajali, lakini kwa watoto wetu wacha mchezo. That is caring. Cast your burdens unto the Lord, for he cares for you. Watu wanasema mama ni mbaya. Ushakuta mtu watu wanasema kijiji mzima, huyo mzee ni mbaya, huyo mzee ni mwizi, huyo mzee ni muovu, huyo mzee ni nani ni nani ni nani ni nani. Na watoto wake, enda uambie baba yenu ni muovu, uone vita utatandikwa. Na ni muovu, ni muovu. Biblia inasema kwamba you being evil knows how to give good things to your children. Hallelujah. Hii inasaidia sana. Praise God. Because unaweza ukakuta mtu alikuwa mlevi nini nini nini, akufe akiwa hiyo tena wewe wacha nini nini, akufe watu wake wanalia. Ushakuta mtu amepigwa risasi na ameonekana alikuwa anaiba. Watoto yake wanalia. Si wanalia? Yeah, maana kuongeza nyinyi mnajua ni mwizi, hata hao wanajua ni mwizi, lakini wanajua ndio ni mwizi, lakini alinisomesha. Wewe. So being evil Now this is an evil man who has limitations and is able to kill. Inaendelea kusema namna gani?
How much more then will your Father in heaven give good things to those who ask him?
Hallelujah. Praise God. How much then will your Father in heaven give good things
To those who ask him.
to those who ask him? James chapter 1 and verse 17. Maandiko yasema kwamba every good, inarudia that the same good, and every perfect gift comes from where? From above. From the Father of lights, with whom there are no variables nor shadows of turning back. Hallelujah. Sasa sisi ambao ni waovu tunapea watu vizuri. Na je, sisi ambao tumeokoka, we've casted our cares unto our heavenly Father. He shall give unto us every good gift. Praise God. Without reservation. Mahali pengine Biblia inasema ya kwamba he who did not spare even his son, but gave him unto us. Hallelujah. Mtu mwenye anaweza akatoa mtoto wake. Hao watu waovu anaweza akatoa mtoto yake? Haiwezekani. Lakini Baba yetu wa mbinguni alitoa mpaka mtoto wake. Sisi ambao tulikuwa waovu tufanyike wema. Sisi ambao tulikuwa hatuna haki tufanywe wenye haki. Tumalizie John 16:33. Tutaendelea jioni. John 16:33. What does it say?
John chapter 16, verse 33. I have told you this so that you may have peace by being united to me. The world will hate you, but be brave. I have defeated the world.
Bwana Yesu asifiwe. These things I've spoken unto you. Hebu soma hiyo another translation. Be very much literal.
These things I have spoken to you,
These things I've spoken unto you,
that in me you may have peace.
that in me you may have what? Peace. So number one thing is peace. Wakati ambapo tunapeleka shida zetu kwa Mungu, kile Mungu anatupatia in return kama receipt ya kuacknowledge ya kwamba amezipokea ni amani. Haleluya. Na hata wakati mtu anaokoka, kile cha kwanza Mungu humpatia ni nini? Ni amani. Haleluya. Endelea tusikie.
In the world you will have tribulation,
In the world you will have tribulations. Katika dunia, Kiswahili ingesema duniani mna dhiki nyingi. In the world you will have tribulations.
but be of good cheer.
But be of good, shangilieni, furahieni. Haleluya. Hata kama duniani kuna shida na mateso na mahangaiko, furahieni. Kwa sababu gani?
I have overcome the world.
Nimeshinda ulimwengu. Praise God. Hiyo ulimwengu ambayo inawaletea shida, nimeishinda. Kwa hivyo mkiletea shida hizo hapa, ulimwengu ianze kuuliza, nitaikumbusha niliishinda. Haleluya. Maandiko yasema kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Praise God. Yeye alishinda, sasa na sisi shida zetu tumepelekea mshindi. Sio sisi tena tunashindana, ni mshindi anashindana. Lakini akishindana ashinde, anapatia nani ushindi? Rudisha na mke wake. Ni nani ambaye hufurahia ushindi? Unajua David Rudisha 100 meters, ama huyu kijana mwingine wa hapa Eldoret, Kemboi. Bwana Yesu asifiwe. Kemboi na mke wake, ni nani mshindi? Si ni mke? Praise the Lord. Hata watu wakienda kwa Kemboi wakute Kemboi hayuko, wanaambia mke namna gani? Tulikuwa tunakuja kuambia mzee pongezi, akija umwambie tumwambie pongezi. Na wanarudi tena hivi. Wanajua the doorway to victory is who? Oh, kongoi, kongoi, oi, kongoi, ya, ya, sa, ya, sa, kongoi, ya, ya. Pongezi mlishinda. Pongezi, ya, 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 kitu tuliona mlishinda. Asante. Tutakuja siku nyingine. Asante. Ana ututembeleage. She is more than a conqueror. Praise God. Hata akitembea barabara, ingie supermarket, mwenye anamjua anasema namna gani? Na unaona hata watu walking style na change with immediate effect.
Tena kumwangalia. Because you are more than a conqueror. You know, when you are in Christ, even people's perception concerning you changes. Hallelujah. Mtu tu akikuangalia, hata utakuta mwingine anakuuliza, na siku hizi unafanyia kazi wapi? Unamuuliza kwa nini? Ninaona niambie tu. Na hakuna kazi unafanya, bado unauza mahindi. Unachoma. Lakini the peace of God and the victory of Christ has overshadowed every problem. Hallelujah. Tutamani kuzama katika ushindi wa Kristo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. He cares for you. Yeye siye Mungu ambaye tutampelekea shida zetu tena kesho tukute ziko hapo kwa meza. Hapana, tunapopeleka anaanza kushughulika. Na hii ndio inapatia maombi nguvu. Wakati unaomba na unajua Mungu ametenda kazi, inakuongezea nguvu nyingine. Praise God. I thank the Lord because of the testimonies zenye zinatoka kwa prayer fellowships. Ya kwamba tuliomba hii, Mungu akatenda hii. Hallelujah. In other words, we casted our cares unto him. Na yeye amechukua usukani. Wakati tunampelekea fadhaa zetu, tafadhali tusizibebe tena. You remember that example I gave? Usitembee nayo kama kapepa bag ya soko. Unaenda unaongea na mtu, mkimalizana kuongea, you pick your paper bag, tena unaanza kutembea tena. Hapana. Wewe mwachie fadhaa zako na ushamwachia, achana nazo katika jina la Yesu. Wewe mwachie shida zako, ushamwachia, achana nazo. Ndiposa inamalizia kusema hivi, na katika kila jambo kwa kuomba, kusali, na mwisho ni nini? Pamoja na kushukuru. I thank you, Father, because you've taken my burden. You just thank him. Praise the Lord. Ushampatia fadhaa zako, mshukuru katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika majaribu ambayo tunayoyapitia, tafadhali kuwa macho. Uliza Mungu, ni kwa nini Baba napitia hii? Unataka nisome nini? Ni mlango gani unataka niuone? Maana wakati mwingine tunakaa mahali hatuoni mlango, inabidi Mungu atingize. Ha? Inabidi Mungu atutingize ndio tufunguke tuone mlango. Watu wengi ukiwaangalia katika hadithi zao za kimaisha, labda mtoto alifanikiwa akaenda shule. I think niliguzia hiyo siku malizia. Anapofanikiwa anaenda shule, hapo ndio unakuta mtu mpaka anaweza akaanza kufanikiwa. Maana nasema sitaki aibu, nitafanya nini? Anajaribu kuuza maziwa, anajaribu kufanya nini, unaona anapigana na kila mahali mpaka Mungu anamfungulia mlango. Kwa hivyo kama mtoto angeenda shule, hangejikaza. Praise God. Msaada ni mzuri, lakini tusiishi na msaada. Msaada inatupea limitation. Amen. Wakati tunategemea msaada, sisi wenyewe hatutaamuka. And we have a lot of potential. Mungu anataka ajitukuze kutupitia. Lakini wakati ambapo tunangojea msaada, utasema ah, mimi najua nitapata hii na hii nitapata kutoka hapo. Kwa hivyo haina shida. Lakini wakati unajua hakuna kitu unatarajia, you wake up, you become aggressive. Na unaambia Mungu, fungua macho yangu katika jina la Yesu. Like in our town here, ask the Lord to open your eyes. Mji saa hizi unakuwa katika speed moja kali sana. Uliza Mungu akufungue macho katika jina la Yesu. Viota vingine lazima tuvitingize. Get out of your comfort zones. Anza kufunguka macho katika jina la Yesu. Hallelujah. Let us take over the town for the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shida zetu na fadhaa zetu acha tuzipeleke kwa Mungu. Na ushapeleka, usizurure nayo tena mjini. Ambia Mungu, nakataa hii hali katika jina la Yesu. Nakataa haya mazingira katika jina la Yesu. Naomba unifungue macho. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo unakataa hali, I am sure Mungu atakufungua macho na atatengeneza mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Wacha kuzoea shida, una develop mechanisms za shida. I don't want to go back to the teachings that we had sometimes back. Mpaka unaweka sura ya shida. So remember that sura. Mpaka anointing ya shida unakuwa nayo. Ikatae katika jina la Yesu. Be a blessed person in Jesus' name. Wacha watu wakikuona unakaa kama Paul. Wakati Kwamba hauna. Wakati uko naye haukai kana kwamba uko naye. You are contented in all states. In Jesus name. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu usiyeshindwa. Jehova, tusaidie kutoa fadhaa zetu kwako. Mungu wa majeshi, tunapozileta kwako, tusaidie kutozichukua tena. Tutembee sasa kwa imani, bali sio kwa kuona. Fungua madirisha ya mbinguni na utumwagie baraka. Neno lako pia limesema kwamba katika kila jaribu wewe utatengeneza mlango wa kutokea. Baba, unapotengeneza mlango wa kutokea, tusaidie kuhudumisha huo mlango na tutoke na tuende tukafanikiwe katika jina la Yesu. Baba, wasema kwamba Kristo Yesu yeye ni mchungaji mwema, na tutakapoingia ndani yake na kutoka ndani yake tutapata malisho. Tunatamani mfalme wa majeshi kuwa watu wenye utofauti, tusitembee tumebeba mizigo. Ye Kristo amebeba mizigo yetu. Tusaidie sasa kutembea katika uhuru, kutembea katika ushindi, kutembea katika baraka, kutembea katika kibali siku zote za maisha yetu. Bariki wapendwa hawa Jehova, bariki maisha yao, bariki shughuli zao. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba pia Bwana, tumeamini. Amen. Mungu atubariki, tujifunze kumpatia fadhaa zetu.